Masi sasa, I hope uko poa. Mimi ni Janet, niko Saudi. Haki nilikuwa naomba siuongee na anaitwa Ereko ama nani, aki musaidie tu Director J apate familia yake juu imekidnapiwa. Tafadhali tu, hata kama ni pesa tutatoa tu, mumusaidie venye mumesaidia Rose akarudishiwa vitu zake.
Hello guys, Mercy June hapa na karibu kwa Johncena Silver TV. So guys, mkiniona hapa leo, it is very early in the morning by the way. Nimejaribu kupigia Johncena simu, ashiki na kulala kwa nyumba. Jana nilikuwa kwa live yake, alikuwa na Aleko na daktari. Hope wengi mliona cause jana walikuwa na watu wana watch wengi sana. Wakitishiwa na wale makarau, sijui ni makarau ama ni manani. Okay, ni story ya Bella kupotea. Bella mpenzi wake True K, DJ, sijui ni DJJ ama something like that. Demu alipotea kama ako ball. Alikuwa kidnapped. So na Johncena was there to help by the way because True K ni rafiki ya Johncena na wametoka mbali sana. Kama mnaweza mkawatch video za Johncena huko mwisho mwisho, mwanzo mwanzo, alimfanyianga loyalty test mwanzo mwanzo, of which Johncena hawezi kuwa conman akakon rafiki yake, because that day hiyo kitu ikianza, me I was here na Johncena akapigia Moha simu akamuuliza kama anaweza saidia. The same same day pia akatext True K. Sio ni kitu Johncena amefanya kama hajauliza. Hiyo nayo nawashua because I was here na ni kitu yenye nilisikia mimi mwenyewe. So that jana Johncena akatoka hapa akasema because ameona True K by then anapitia hard time, close wife na ako karibu kujifungua, hope mnaelewa vile ni painful thing yenye inaweza happenia hata mtu yoyote na mtu hawezi penda imuhappenie. So Johncena went there kwa daktari wao na Aleko akasema hiyo ni kitu kidogo sana, atawasaidia like nini yao itarudi, their channel itarudi because channel yao ilichukuliwa, then Bella will be back. Hivyo ndo nani alisema daktari. So I was seeing some comments there, sijui hao ni maconmen, sijui nini na nini. After a while Moha na True K wakaingia live na hao majamaa, walikuwa majamaa sijui ni watatu, wakionyesha picha ya Johncena kwa kamera, atu jamaa ambaye Johncena Silver sijui ni conman, tutamshika. So those guys sijui wana understand aje, like I can't talk more about them because actually mi siwajui, unaona, but mi niliona tu kwa live, hatujui wako nje wajavaa sweta, wakuja kuongelea hiyo story about Johncena. Na Johncena aliambia Moha, Moha anajua utawatch hii video. Johncena called you na I was here na nikasikia Johncena akikupigia simu. Same same thing to True K. Johncena texted you mkachat na yeye. So I don't know inakujaje mnaanza kugeuka, mnaenda kuchukua live usiku kwa baridi, mkisema mko kwa baridi, ati Johncena sijui ana con watu pesa, msitume pesa. Na hizo pesa hata hazisaidia Johncena by the way. Cause pia mwenye mliwatch that video mkikuwa very keen, alikuwa anatumia doctor mwenye ako hapo. Mi si ati narudia doctor because hata mi simjui, but mi nasikia amesaidia watu wengi sana. Watu wengi hupiga simu, nimesaidika, nilikuwa na shida fulani fulani, na wengi wako majuu, nimesaidika. So ni msee anasaidia watu, si ati ni msee anaua. Sijaisikia kama ameua mtu. So this story sasa sijui imeenda aje, Johncena hajakuja kwa nyumba, amelala nje. I'm understand mtu kulala peke yake bana, usiku imekuwa mrefu, but I had nothing to do. Sasa nikaamua kuchukua kuset camera, I just do this video kuambia Johncena is not a con man. I saw some comments, wengine mkisema Johncena is not a con man, wengine mkisema sijui msitume pesa, Johncena sijui ni con man, sijui bla bla bla. Mtu anaweza con aje watu online by the way? Hakuforce mtu atume pesa because ajui pin namba zenu. Akawa anamwambia mtume pesa ili huyo doctor asaidie Bella. Bella ni walipe hizo pesa, sijui ni 2 million ama ni how much, ndiye achiliwe. And by the way, hata hiyo story kwanza vile ilitokelezea, hata before si tuiwatch, Johncena alikuwa na receive calls mingi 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 sana. Mafans wanalia, Johncena, hebu enda kwa channel ya True K, hebu enda watch channel ya True K vile bibi yake amekidnapiwa. Please Johncena saidia True K, ambia doctor asaidie True K. Hadi pia mimi I have an evidence. Kuna demo nilitumia voice note, ilikuwa when hiyo tu kipindi kianzaanza hivi, I don't know ilikuwa when. Kuna demo alitumia voice note hapa, don't kuna chats mingi sana.
Akaniambia, "Please, please, basi ambia Johncena na Aleko wafanye nini, waambie True K aende kwa daktari asaidie Bella harudi." Si Johncena alifanya hivyo akitaka, alikuwa forced na fans. They were calling him kila time, kila time wanamtext hadi mimi nikiwa wanamwambia aje asaidie True K, ambie doctor asaidie True K. So kwa roho tu ya huruma akachukua time yake because akona some other things to do, akaenda kwa doctor akaambia doctor wafanye nini, wasaidie True K, because True K ni kama brother Johncena, mimi najua hivyo, wametoka far na hapo hata hizi pingana. Kuna mavideos mingi sana they have done with True K before. I think last year last year but one some video, many video, same to Moha, video mingi sana wamefanya sana na Moha. So jana I was more surprised hadi siku nini, siku comment kwa their live. I was more surprised kwani wakiongea that shit na wale watu ati you boy Johncena Silver and Conman tutamweka ndani. Ameibia nani? Ajaibia mtu, to be honest. Ajaforce mtu atume pesa. Aliambiwa na fans asaidie Bella and akafanya hivyo. So I don't know what to say again, but for me then kama wanafanya poa by the way, because they are brothers and they're here to help. Kwani wana hide nini? Kama ni kweli demu alikuwa kidnapped, wana hide nini? Kama wana hide kitu, maybe wakuje open watuambie kama wana hide kitu. Yeah, because fans wengi wanajua, watu wengi wanajua demu ako kidnapped na watu wengi wanalia because unaona ako na ball. Sipati hiyo voice. I wish ningepata hiyo voice, hiyo dem sikumsave. Ningewaekea msikize hiyo voice ya huyo dem. Huyo dem alituma voice refu sana akisema, akaniambia niambie kina Johncena na Aleko wasaidie True K kupata Bella. So guys, nikipata nitawekea, nikifanya another video nitawekea hiyo video, hiyo audio nitafuta. So guys, subscribe. Alafu sasa sijui tutafanya aje. Let's subscribe, like, comment and share. We love you so much. This is Mercy June and follow us on the Silver Family. Subscribe pia, tuna ubaya by the way. We are here to help and we are here to live as brothers and sisters. Mi sina ubaya pia, nawapenda sana. Then guys, mimi I've been watching news. Nilikuwa nafuatilia news sana at least nione kama wameka hiyo kitu, hiyo story ya Bella, because ni watu wanajulikana, si ndio? So guys, I've been watching news sana kwa Citizen TV, KTN, hizi NTV. At least nione kama nitapata hizo nini information. Cause now hawa wasee ni wasee wanajulikana, si ndio? Hadi nimesikia akisema sijui kina commentator wameongelea hiyo story, kina Nicholas Kioko wameongelea hiyo story. Na mbona iko kwa news by the way? Sijakuja kwa ubaya. Mbona iko kwa news? That is my question. Because kama mtu wako amepotea, na mtu unajiweza vizuri, mtu unajulikana hadi uko juu na ma CID, mbona usiweke kitu kwa news kwa ma Citizen TV at least tuone, mweke hizo mapost tumtafute pia, because hatulali, tuko stressed because mtu ako na ball, juu mbaki one week ajifungue, alafu mna kazi tu ni kusema juu tuko kwa baridi, juu tuko nini, sijui tutawashika, sijui nini. Unaona hata nyazi mimi zangu hazi add up by the way. So nimepata hiyo kitu, udem ndio huyu hapa, sijui kama mnaweza ona. Mimi na namba yake sijaisave by the way, namba yake sijaisave. The girl texted me, alitext sasa, nikamwambia freshi. Aya, this is the voice note.
Masi sasa, I hope uko poa. Mimi ni Janet, niko Saudi. Aki nilikuwa naomba siuongee na anaitwa Ereko ama nani, aki msaidie tu Director J apate familia yake juu imekidnapiwa. Tafadhali tu, hata kama ni pesa tutatoa tu, mumsaidie venye mumesaidia Rose akarudishiwa vitu zake. Aki Brenda amekidnapiwa na ako na mimba ya miezi 8 na mtoto. Saizi hata ukiingia kwa J channel ya J yake utaona venye yake anaanza kuteswa. Ndio tunajiangalilia saizi, hata kama tu mtaenda live, mkuje mtuambie ni pesa ngapi huyo mtu atataka tumupe mtoto tu, aki Brenda aachiliwe tu. Hebu ongea na huyo, sijui anaitwa Hareko, tusikie venye atasema. Please tu twawaomba.
Hiyo ni voice note ya mmoja, na kwa simu ya Johncena wako wengi sana. They were calling him hadi watu ni wako huko majuu wanampigia simu direct call wakiomba msaada, wanaambia Johncena aende tu asaidie nani, aende kwa doctor asaidie True K. The same thing happens to Aleko. Aleko mnamjua. Aleko amekuwa akihelp watu wengi sana, mnaonanga amekuwa akihelp watu wengi bila kusita.
The same thing alihelp Madam Rose. Madam Rose akataa kulipa 10% yenye ilimwapenia hope, mliona alimea miguu za ng'ombe. Sasa hatujui baadaye anaendelea aje. So hii story ya True K mi hata sasa mi imenishinda, to be honest. Jana ndo nilikuwa that surprised. Mtu ametolea kuwasaidia. After that the only thing you can repay back ni kutoka nje kwanza kuongea, kwanza kusema sijui ni conman. Like seriously, aje? Aje? Na alikuambia True K, Johncena alikuambia Moha True, nani alikucall? Johncena called you. It was on Tuesday if I'm not wrong. Alikucall akikuelezea vile story iko, mkaagree hata asaidie. So I'm very surprised vile mnaamka mnaanza kuongea vibaya na Johncena mmetoka naye mbali. The same way mnaona Johncena ako na Aleko, the same thing happened akisaidiana na kina True K na Moha. Hiyo nayo siko afraid because niliona ni kitu nilikuwa na kitu niliona na macho yangu. Wametoka far. They are from far by the way. Na hakuna njia Johncena atachukua pesa zao akule because Johncena ako na kazi yake anafanya. Ako na channel na ako na business zake zenye anafanya. Haizi con pesa zao, achukue pesa atianze kukula. No. Johncena was helping. Na hizo pesa zilikuwa zinaingia hivi. Yenye mliwatch live mliona vizuri. Mimi nilikuwa kwa hiyo live. I was here in my house but nilikuwa na watch that live. Ilikuwa zinaingia hivi kwa simu. They were three. They were Leko, Daktari na Johncena. Ndio zilikuwa zinaingia hivi, Johncena anatumia nani? Anatumia daktari. Because anataka huyu demu hapatikane. That was the aim. Demu hapatikani. Because si ni wanawake, just imagine kwa hiyo situation, kama ni ukweli, kama this story ni ukweli, tuvae hiyo kiatu ya Bella, ako karibu kujifungua, ako kidnapped, hatujui ako wapi, hatujui anafanyiwa nini. It is very painful by the way, very very painful. Kama ni ukweli, it is very painful. So Johncena was there to help. Ape nani pesa daktari, acheze kama yeye, Bella arudi back, then channel ya 2K irudi back. That was the aim, not to con people. So wenye mnachukulia hii stories sijui conmen sijui nini, I saw people wakiongea vibaya, wengine walikuwa positive, wengine walikuwa negative. Sijui atashikwa kwa alibia mtu. To be honest, alibia mtu pesa. Hakutoa pesa kwa simu ya mtu ama kwa mfuko ya mtu. So hii story za kushikwa, kulala ndani, sijui nini, hao watu walikuwa wanaongea jana, wanaume watatu. I add up by the way. So guys, let's wait. To wait, me I'm very sure Bella atapatikana. That's sure bet. Sijui penye yako, but I'm very sure atapatikana. The channel pia I'm very sure itarudi. Cha tuzidi kuomba Mungu. Me I'm praying penye Bella yako, kama story ni ya ukweli, me I'm praying. Honestly I'm praying. Kama Bella penye ako akuwe safe na arudi akiwa safe. Ajifungue mtoto wake, life iendelee mbele. Yeah.